Kwa uwezo wake. Sikiliza leo simulizi tena ya baba na familia yake. Alikuwa baba kila walapo nyama haridhiki, husubiria familia walale na kujongezea nyama. Sababu ya tamaa aliyokuwa nayo, akinunua nyama haiendi mbali, atasaidia sana kwenye mapishi hadi kuipa kuwefike mezani. Walidhani baba anasaidia, kumbe ni tamaa tu ya kula nyama. Hebu sikiliza, kutoridhika ulipomfikisha. Siku moja mama alipika nyama na kwa muonekano ilivutia. Shida ni moja, nyama haikulainika. Wakaamua iliwe kesho yake. Usiku huu baba kuvumilia, katafuta kisu kilichonolewa, eta king'ata mnofu akatie. Hakushindwa baba, aliweza. Alikula nyama, ilikuwa tamu, lakini kwa bahati mbaya akajikata ulimi. Ho! Akiwa mafichoni alipiga yowe, mama na watoto wakaamuka waone nini kimetokea. Walikuta baba kisu na nyama mbele yake anavuja damu. Wakamuuliza, baba, nini kimetokea? Akasingizia shetani, hivi ndivyo ilivyo. Akaomba apelekwa hospitalini na pia ficha naibu yangu. Inashangaza, macho huona bila kuridhika, moyo utafuta mbinu hadi ukipata, hata ukipata hautosheki. Lini mwanadamu anaridhika? Yapo mengi tuyafanyayo gizani, tukidhani tumejificha sana. Ndugu yangu, jirekebishe, usije aibika yatapojulikana. Vipimo unavyotumia dukani ni halali, wateja unataka warudi, kukopa unapenda sana, ila kulipa ni shida. Waganga wa kienyeji naenda kwa kisiri za mwizi 40. Wangapi tumewafukuza kanisani kwa maneno tunaosema yani. Zaka yako na sadaka haikamiliki. Aha, tumekosa amani, shida ni kutoridhika. Tumuombe Mungu aturehemu.